Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa baad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tunaendeleza tena darasa zetu mujarrab kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, leo ninakuleteeni darsa ambayo inayosema man akala ta'ama faqala hadha dua fa inna Allaha yughfaru lahu ma taqaddama min dhambi, yule atakayekula chakula na baada ya kula kile chakula akaomba dua hii ifuatayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia aliyokwisha kuyafanya. Yakulu sallallahu alaihi wasallam, si maneno yangu bali ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man akala ta'aman, yule atakayekula chakula na baada ya kula kile chakula akimaliza akasoma dua hii, faqala, akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha warazakanihi min ghairi haulin minni wala quwa. Narudia tena, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha warazakanihi min ghairi haulin minni wala quwa. Akasema dua hii baada ya kumaliza kula kile chakula chake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote. Ni wangapi leo hii ndugu zangu, baada ya kula chakula tunasema dua hii? Lakini wengi tunakuwa hatusemi dua hii. Sasa kama ulikuwa hujui, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ifanyie kazi hii. Ninakupa hii, ifanyie kazi, utasamehewa madhambi yako na Allah tabaraka wa taala baada tu ya kumaliza kile chakula na kusoma dua hii. Na irudia tena hii dua inayosema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha warazaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwa. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hii ni dua ambayo inakupa fursa wewe baada ya kumaliza kula chakula chako kizuri na kuomba dua hii, basi wallahi unafutiwa madhambi yako uliyokwisha kuyafanya na Allah tabaraka wa taala. Tuchukue hiyo na tuifanyie kazi, lakini pia tusisahau kushare na wengine nao wapate fawaida hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.